Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Haikuwa moja kwa moja, lakini mwaka 2012 wakati naomba nafasi ya makamu mwenyekiti ya Umoja wa Vijana Tanzania, Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Mkapa ndio aliyenipa nauli ya kwenda Dodoma kwenda kuomba kura.
Ambapo kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Na hapa nafikiri ni miongoni mwa akina Makonda ambao walizitumia hizi fedha kwenda safari ya Dodoma wakati sio masikini, na ninaomba kama hili ndio ukweli, Makonda azirudishe hizi fedha.
Mheshimiwa Rais, naomba tu niruhusu nifanye mambo mawili mafupi sana,
Kama ni kweli alitumia fedha za TASAF akaenda nazo huko alikokuwa anaeleza, inawezekana nimemsikia vibaya, na yeye hahusiki kwenye kaya maskini.
lakini naomba Mheshimiwa Rais niseme mbele yako, mfuko huu wa TASAF na mimi nimenufaika nao.
Mkae mziangalie hizo fedha, lazima azirudishe.
Kwa hiyo na imani ilikuwa ni sehemu ya huu mfuko wa kwamba alikuwa na moyo, pamoja kwamba ni mwanzilishi wa mfuko huu, lakini moyo wake haukuishia kwenye mfuko wa TASAF, aliendelea kuhakikisha na mimi ananipatia nauli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba nimkaribishe Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aweze kutoa salamu, na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu ajiandae kwa ajili ya utambulisho wa viongozi wote.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili wa Zanzibar, Waheshimiwa viongozi, marais wangu wastaafu awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne, waheshimiwa mawaziri. Mheshimiwa Rais, naomba tu niruhusu nifanye mambo mawili mafupi sana. Sasa unajua shughuli ya leo ni muhimu na Watanzania wangependa kusikia zaidi wewe. Moja, nitambue viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nafahamu makao makuu ya nchi ni Dodoma, lakini pasipokuwa na shaka huu ndio mji mkuu. Sisemi ni mji mkuu wa nini, lakini ndio mji mkuu. Kwa naomba niwatambulishe viongozi wa mji mkuu wa Dar es Salaam. Nikianza na ngazi ya wakuu wangu wa wilaya, naomba msimame popote pale mlipo. Mkuu wa wilaya Temeke, mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, uniruhusu nimtambulishe mwenyekiti wangu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, mama yangu Katekamba, na katibu wa mkoa na wajumbe wa kamati ya siasa, nimeona na wenye viti wa wilaya, msimame tu sababu nyinyi ndio wenye mji mkuu. Mheshimiwa Rais, uniruhusu pia niwatambue wazee wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, wazee adimu ambao tumekuwa nao usiku na mchana. Mheshimiwa Rais, najua wako viongozi wengi, lakini nisema kwa ufupi tu niweze kuwatambulisha hawa, na viongozi wa dini umepata kuwaona ambao ndio wametuongoza katika sala asubuhi ya leo. Mheshimiwa Rais, karibu mji mkuu. Tuko salama na tunaendelea vyema, lakini kubwa kuliko tunakushukuru kwa utumishi wako uliotukuka. Juzi tulikuwa tunazindua wilaya mpya ya Kigamboni na tutegemea kukuomba sio muda mrefu tuzindulie wilaya mpya ya Ubungo. Lakini Mheshimiwa Rais, miradi yote ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea vyema.
Na hivi karibuni kamati ya siasa mkoa chini ya mwenyekiti wetu Mama Kate Kamba alipata nafasi ya kutembelea miradi hiyo katika mkoa mzima, na hatimaye siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa tulipata nafasi na mlezi wetu Makamu wa Rais kupata uwasilisho na kujua hali halisi ya maendeleo ya miradi. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa kuendeleza mfuko huu wa TASAF. Umefanya kazi nzuri, na kwa idadi ya wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam nina imani ndio mkoa utakaokuwa umenufaika zaidi. Kwa miradi iliyopita zaidi ya mitaa 304 kati ya mitaa 564 imenufaika sana na hizi fedha za TASAF, na wengi wamekuwa waaminifu, sio wote, lakini wengi wamekuwa waaminifu kuitumia kama ambavyo maelekezo yalivyokuwa. Nasi kwa mkoa wetu tunatumia pesa hizi kama mbegu ya kuweza kukuza na kuanzisha pale ambapo kulikuwa na miradi ambayo ya kifamilia haijaanzishwa. Ni matumaini yangu ya kwamba hata pesa itakayotoka katika mfuko huu itatusaidia kwenda kuongeza chachu ya maendeleo kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia na hatimaye kwa mkoa kwa ujumla. Nimalizie tu kwa kuomba Mheshimiwa Rais, tukiondoka hapa baada ya hotuba yako, wala ambao hamjajiandikisha, mmetimiza umri wa miaka 18, wala ambao mmepoteza vitambulisho, wala ambao hamkumbuki vituo vyenu, na wakumbusha tena zoezi letu chini ya Tume ya Uchaguzi la kuhauisha taarifa katika daftari la mpiga kura linaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, na tarehe 20 ndio mwisho. Kwa baada ya hotuba yako Mheshimiwa Rais, nitaondoka na wale ambao bado kuwaelekeza kwenye vituo vyao ili wakajiandikishe kuhakikisha kwamba wanapata haki ya kupiga kura. Niwashukuru tena viongozi na niwakaribishe, na namshukuru sana Mzee Mkapa kumuona bado anaendelea kufanya kazi yake. Mfuko huu nafikiri alikuwa si tu kwamba alikuwa ni sehemu ya uanzilishi wa kusimamia, lakini naomba Mheshimiwa Rais niseme mbele yako, mfuko huu wa TASAF na mimi nimenufaika nao. Haikuwa moja kwa moja, lakini mwaka 2012 wakati naomba nafasi ya makamu mwenyekiti ya Umoja wa Vijana Tanzania, Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Mkapa ndio aliyenipa nauli ya kwenda Dodoma kwenda kuomba kura. Kwa hiyo na imani ilikuwa ni sehemu ya huu mfuko wa kwamba alikuwa na moyo, pamoja kwamba ni mwanzilishi wa mfuko huu, lakini moyo wake haukuishia kwenye mfuko wa TASAF, aliendelea kuhakikisha na mimi ananipatia nauli. Na Mheshimiwa Mkapa kweli nilitumia kwa makusudi ulionipatia, na hatimaye leo naendelea kufanya kazi ya utumishi kama ambavyo uliniotea. Nawashukuru sana, karibuni sana Dar es Salaam.
Mheshimiwa Rais ambaye ni mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu ya leo, umefika wakati we sasa kutoa hotuba yako kulihutubia taifa. Mheshimiwa Rais, karibu.
Mpango huu kama nilivyosema awali uliasisiwa na mzee mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa, na ulianza kutekelezwa mwaka 2000 kwenye pande zote mbili za Muungano. Mkurugenzi mkuu wa TASAF ameeleza madhumuni makuu ya mpango huu. Ilikuwa ni kupunguza umaskini kwa kutumia dhana ya ushirikishwaji, na malengo yake mahususi ni kuziwezesha kaya maskini kuongeza kipato na pia kupata huduma muhimu za jamii kama vile matumizi ya chakula, elimu na afya, kupata pia fursa za mitaji, masoko, ujuzi wa kazi na ajira, na hali kadhalika kuviwezesha vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza kuunganishwa na taasisi za kifedha. Mpaka sasa awamu mbili za utekelezaji wa mpango huu zimekamilika. Awamu ya kwanza ilitekelezwa kuanzia mwaka 2000 hadi 2005, na awamu ya pili ilitekelezwa kuanzia mwaka 2005 hadi 2013, na awamu ya tatu ya mpango huu inatekelezwa kwa vipindi viwili, ambapo kipindi cha kwanza kilianza mwaka 2013 na kukamilika mwezi Disemba 2019, na kipindi cha pili ndicho hiki nitakachokizindua leo na kitakamilika mwaka 2023. Kiasi chote cha fedha kitakachotumika kutekeleza awamu zote ni shilingi trilioni 4.109, ambapo mchanganuo wake baadaye nafikiri watagawa hotuba yangu.
Mtaiona utakuwa kwenye hotuba katika kiambatanisho A. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kipindi cha miaka 20 ya utekelezaji wa programu ya TASAF, mafanikio mengi makubwa yamepatikana. Mathalani, kwenye awamu ya kwanza ya mpango huu, kiasi cha shilingi bilioni 72 kilitumika na kunufaisha miradi 1704 kwenye halmashauri 40 za Tanzania bara na wilaya 10 za Zanzibar. Awamu ya pili ilitekelezwa kwenye halmashauri 126 za Tanzania bara na wilaya 10 za Zanzibar, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 430 kilitumika na kunufaisha zaidi ya miradi 12,347. Aidha, kwenye kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu ya mpango huu wa TASAF kilichoanza mwaka 2013 na kukamilika mwezi Disemba 2019, kiasi cha shilingi trilioni 1.575 kimetumika na kunufaisha kaya milioni 1.1 na miradi 8,928 kwenye halmashauri 159 za Tanzania bara na wilaya 11 za Zanzibar. Miradi hiyo ni ya afya, elimu, maji, uhifadhi wa mazingira, upandaji miti, barabara vijijini, kilimo na umwagiliaji. Na kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa TASAF, kupitia miradi hiyo wananchi kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu wamenufaika kwa kupata barabara za vijijini zenye urefu wa kilomita 4412, madarasa 100, nyumba za walimu 84, mabweni ya wanafunzi 22, matundu ya vyoo 373, madawati 2498, zahanati 24, nyumba za watumishi wa afya 19, mifereji ya umwagiliaji yenye urefu wa mita 66,253, mabwawa ya maji yenye ujazo wa mita milioni 34 kwa ajili ya matumizi ya binadamu na mifugo, pamoja na uhifadhi wa mazingira na misitu kupitia upandaji wa miti ekari 51,000. Aidha, jumla ya vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza 22,303 vyenye wana vikundi 311,114 vimeundwa katika halmashauri 54 za Tanzania bara na Zanzibar, ikiwemo Unguja na Pemba, ambavyo vimeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2.5 na uwekezaji akiba unaendelea. Ndugu zangu viongozi, vile vile mkurugenzi mkuu ameeleza kuwa kwenye kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu kaya 253,117 zimeshiriki katika miradi na hivyo kupata ajira ya muda mfupi. Sambamba na hayo, wanafunzi 1,805,613 wa shule za msingi na wanafunzi 448,409 wa shule za sekondari waliandikishwa. Nimefurahi kusikia kwamba mwaka jana 2019 wanafunzi 277 wanufaika wa TASAF wamejiunga na vyuo vikuu mbalimbali. Hongereni sana. Hii maana yake isingekuwa TASAF huenda wanafunzi hao wasingepata fursa hiyo ya elimu. Hali kadhalika wanufaika wa mpango huu hivi sasa wanafuga jumla ya ng'ombe 11,120, mbuzi 2,745,000, kuku 12,053,000 na nguruwe 781,400. Vile vile miradi ya kilimo 561,300, biashara ndogo ndogo 91,745 zimeanzishwa ili kuongeza kipato cha kaya. Zaidi ya hapo, wanufaika wameweza kuboresha makazi yao kwa kujenga na kukarabati jumla ya nyumba 43,280 na wengine wanaendelea kuziboresha. Hongereni sana TASAF. Hongereni sana wazee wetu mlioisimamia TASAF. Ndugu zangu, haya kwa uhakika ni mafanikio makubwa sana.
Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kurudia tena kuwapongeza Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Mwinyi na viongozi wengine wote waliohusika katika kutekeleza mpango huu. Nakumbuka mzee mstaafu wa awamu ya nne, Mzee Jakaya Kikwete, alianzisha pia mpango maalum wa kusaidia wajasiriamali maarufu kwa fedha au mabilioni ya JK, nayo yalipunguza umaskini katika maeneo mbalimbali. Nampongeza pia Mheshimiwa Dr. Shein kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa mpango huu wa TASAF kule Zanzibar. Taarifa zimetolewa, lakini pia nawapongeza watendaji wote wa serikali zetu mbili waliosimamia utekelezaji wa mradi huu. Kwa namna ya pekee kabisa napenda kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kuwashukuru sana wafadhili na wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao kutekeleza programu hii wakiongozwa na Benki ya Dunia, na mwakilishi wa Benki ya Dunia yuko hapa. Wengine ni DFID, SIDA, USAID, Bill and Melinda Gates, OPEC Fund, Norway, Ireland, UNDP, ILO, UNICEF, WFP, UN Women na UNFPA. Tunawashukuru sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waswahili wanausema kwenye mafanikio changamoto hazikosekani. Hivyo basi hata kwenye mpango huu wa TASAF zimejitokeza baadhi ya changamoto. Mathalani, kupitia zoezi la uhakiki wa kaya maskini lililofanyika kuanzia mwezi Novemba 2015 hadi mwezi Juni 2017, tuliweza kubaini uwepo wa kaya hewa, narudia, kaya hewa 73,561, ambapo kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Na hapa nafikiri ni miongoni mwa akina Makonda ambao walizitumia hizi fedha kwenda safari ya Dodoma wakati sio masikini, na ninaomba kama hili ndio ukweli, Makonda azirudishe hizi fedha. Kama ni kweli alitumia fedha za TASAF akaenda nazo huko alikokuwa anaeleza, inawezekana nimemsikia vibaya, na yeye hahusiki kwenye kaya maskini. Mkae mziangalie hizo fedha, lazima azirudishe. Kwa hiyo ni kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Inawezekana wa 34 yule ndio Makonda. Kaya 18,211 zilikuwa na wanakaya waliofariki hawapo, 18,211. Kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku, wameenda hawapo, hawapo, kwa hiyo hazipo, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Kaya 9,903 zilizohamia vijijini au mitaa au shehia ambazo mpango haujaanza, na kaya 5,134 ambazo wanakaya wake walikuwa wajumbe wa kamati ya usimamizi wa jamii au halmashauri za vijiji au mitaa, au pia ni viongozi na watendaji. Wale viongozi nao wakajiorodhesha kwamba ni kaya maskini, wako 5,134. Halmashauri 10 ambazo zilikithiri kwa kuwa na kaya hewa Ni Songea Manispaa ina kaya hewa 2991. Chamwino kwa watani zangu wanakotoka huko Mheshimiwa Ndugai palikuwa na kaya 1840. Kinondoni kaya hewa 1538. Ilala kaya hewa 1476. Moshi Manispaa kaya hewa 1071. Arusha mjini kaya hewa 851. Temeke kaya hewa 2012 na Dodoma mjini kaya hewa 1334. Buhigwe anakotoka waziri wa fedha kaya hewa 862 na Morogoro kaya hewa 954. Hii ni aibu sana kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri hizo kwa kutokusimamia masuala ya kaya hewa. Hata hivyo, zipo halmashauri 10 ambazo zilijitahidi kudhibiti vitendo hivyo na kuwa na idadi ndogo ya kaya hewa. Halmashauri hizo ni Pangani kaya hewa 149, Kilolo 211, Unguja 242, Igunga 76, Mtwara Manispaa kaya hewa 25, Rorya kaya hewa 207, Mkinga 140, Babati mji kaya hewa 45, Geita mjini kaya hewa 56 na Chunya kaya hewa 104. Nazipongeza halmashauri hizo. Orodha ya halmashauri zote na idadi ya kaya hewa zilizobainika nimeziambatanisha katika hotuba hii. Nafikiri watakapowagawia hotuba, nafikiri zitakuwa tayari, mtapitia, na wasimamizi wa wizara zinazohusika na masuala haya muwapelekee viongozi wahusika ili mambo ya hewa hewa yasiendelee kuwepo, ili fedha zinazotolewa ziende kweli kwa walengwa wanaotakiwa. Ndugu zangu, ukiachilia mbali hilo la kaya maskini hewa, changamoto nyingine kubwa tuliyoibaini kwenye awamu zilizotangulia za mpango huu wa TASAF ni kwamba kiasi kikubwa cha fedha, takriban asilimia 67, kilikuwa kikielekezwa kwenye kutoa ruzuku. Na kama mnavyofahamu, mara nyingi ukimpa mtu msaada wa kifedha tija yake inakuwa ndogo sana. Hata maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba usimpe mtu samaki bali mfundishe kuvua samaki. Na hii ndiyo sababu mara nyingi tulisikia baadhi ya wanufaika wa ruzuku walikuwa wakizitumia fedha kwenye ulevi na wengine kuongeza mke wa pili au wa tatu. Na ndiyo maana wanufaika waliofanya kazi vizuri ni wanawake, kwa sababu wao huwa hawatoi mahali kwa kuongeza mume wa pili au wa tatu. Ni kwa kuzingatia hiyo, katika awamu hii mpya tunayoizindua leo, ambayo tunatarajia kuitekeleza kwenye halmashauri zote 185 na wilaya zote 11 za Zanzibar kwa kutumia kiasi cha shilingi trilioni 2.032, tumefanya baadhi ya maboresho. Kwanza, tumepunguza kiasi cha ruzuku kutoka asilimia 67 hadi asilimia 38, na ruzuku hiyo itatolewa kwa wazee wasiojiweza, watoto wadogo na kwa wenye kiwango kikubwa cha ulemavu. Asilimia 60 ya fedha sawa na shilingi trilioni 1.22 zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo takribani 30,000 kwenye vijiji na mitaa 16,596 Tanzania bara na shehia 388 kule Zanzibar. Miradi hiyo itahusu sekta ya afya shilingi bilioni 121.736, sekta ya elimu shilingi bilioni 365.209, sekta ya maji shilingi bilioni 585.937 Na sekta ya barabara shilingi bilioni 49.668 na mazingira shilingi bilioni 96.416. Katika kutekeleza miradi hiyo, kipaumbele cha ajira kitatolewa kutoka kwa watu wenye nguvu wanaotoka kwenye kaya maskini, ambapo tunatarajia kuzalisha ajira na kuwapatia ujuzi pamoja na stadi za kazi watu wapatao milioni 1.2. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kutoa wito kwa wahusika wote kusimamia vizuri mradi huu. Kama mnavyofahamu, licha ya kwamba baadhi ya nchi na taasisi zimetufadhili, fedha nyingi za kutekeleza mradi huu ni za mkopo kutoka Benki ya Dunia, shilingi trilioni 1.035 na OPEC Fund dola za Marekani milioni 50. Hii maana yake ni kwamba itafika wakati tutatakiwa tuzilipe. Hivyo basi hamna budi kuhakikisha mnausimamia vizuri mradi huu ili malengo ya kukopa fedha hizo yaweze kutimia. Na katika hilo nawahimiza pia viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, halmashauri, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mradi huu. Kufanikiwa ama kutokufanikiwa kwa mradi huu kwenye maeneo yenu itakuwa mojawapo ya vipimo tutakavyovitumia kujua kama unastahili kuendelea na nafasi yako au la. Siwatishi, lakini huo ndio ukweli. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mbali na kutekeleza programu hii ya TASAF, serikali inaendelea kutekeleza sera na mipango, mikakati, programu na miradi mingine yenye lengo ya kupambana na umaskini. Na moja ya mikakati hiyo ni kuendelea kusimamia ukuaji wa uchumi. Kama mnavyofahamu, ukuaji wa uchumi yani GDP growth una mchango mkubwa sana katika kupambana na umaskini. Takwimu zinaonyesha kuwa ongezeko la 1% la ukuaji uchumi linapunguza umaskini kwa 1.7%. Hii ndiyo sababu tumejiwekea malengo ya kuhakikisha uchumi unakuwa vizuri kwa angalau 7% kwa mwaka. Zaidi ya hapo, tunaboresha huduma za jamii ikiwemo elimu, afya. Kama mnavyofahamu, elimu na afya ni kichocheo kikubwa cha kupambana na umaskini. Hii ni kwa sababu kwanza ni rahisi zaidi kwa mtu mwenye elimu na afya njema kupambana na umaskini kuliko kwa mtu asiye na elimu au kukosa afya njema. Pili, takwimu zinaonyesha kuwa kwa wastani kila dola ya Marekani moja inayowekezwa kwa sekta ya elimu na afya inazalisha dola za Marekani 2 hadi 5. Hii ndiyo sababu serikali ya awamu ya 5 inajitahidi sana kuwekeza kwenye elimu na afya. Kama mnavyofahamu, hivi sasa tunatoa elimu bure ambapo kila mwezi tunatenga shilingi bilioni 23.684. Aidha, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tumejenga na kukarabati miundombinu ya shule za msingi na sekondari zenye thamani ya shilingi bilioni 343.79. Tumeongeza pia bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 hadi kufikia shilingi bilioni 270, na tumejenga na kukarabati vituo vya afya zaidi ya 400, hospitali za wilaya 70 na hospitali za rufaa katika mikoa 5. Sambamba na kuboresha huduma, tunatekeleza miradi yenye lengo la kuchochea uchumi, hususan ya miundombinu na usafiri wa nishati ya umeme katika maeneo ya vijijini. Kama mnavyofahamu, asilimia kubwa ya wananchi maskini wanaishi vijijini, ambapo shughuli zao kuu ni kilimo, uvuvi na ufugaji. Na miongoni mwa sababu zinazowafanya wawe maskini ni kukosekana kwa miundombinu ya uhakika ya usafiri na nishati ya umeme. Hii inawafanya washindwe kuzalisha kwa tija, kuhifadhi na kuongeza thamani au kusafisha bidhaa zao kwenda katika masoko. Hivyo basi, ili kutatua changamoto hiyo, mwaka 2017 tuliamua kuanzisha wakala wa barabara za vijijini na mijini, na tangu mwaka 2016 serikali imejenga na kukusanya na kufanya matengenezo ya barabara Zenye urefu wa kilomita 72,916.94, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kilomita 485 za lami na kilomita 1534.12 za changarawe. Kuhusu umeme, tumeendelea na utekelezaji wa mradi mkubwa wa kusambaza umeme vijijini ambapo mpaka sasa tumeweza kufikisha umeme kwenye vijiji 8,587 kutoka vijiji 2018 mwaka 2015. Tumeendelea pia kutoa mikopo ya masharti nafuu kwa wananchi kupitia mifuko mbalimbali ya uwezeshaji, mathalani kupitia mikopo ya 10% ya mapato ya halmashauri inayotolewa bila riba kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu tangu mwaka 2016. Tayari kiasi cha shilingi bilioni 94 kimekwisha tolewa. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na mipango mikakati na miradi na programu mbalimbali tunazozitekeleza, na sina sababu ya kuzitaja hiyo miradi yote, nchi yetu itazidi kupunguza kama sio kumaliza kabisa tatizo la umaskini nchini na hatimaye kuweza kutimiza azma yetu ya kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tupo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mpango wa TASAF. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kurudia tena kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuchika na Waziri Aboud na uongozi wa TASAF kwa kunialika kwenye shughuli hii. Aidha, namshukuru tena Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Mkapa kwa kubuni mradi huu. Namshukuru pia Mzee Kikwete na namshukuru sana Mzee Mwinyi na nashukuru Bunge na Baraza la Wawakilishi kwa mapendekezo mbalimbali mnayotoa kwa serikali katika kuboresha utekelezaji ya mradi huu. Shukrani zangu pia nazirudia kwa watendaji wa mfuko kwa mafanikio yaliyopatikana makubwa. Lakini napenda nirudie wito wangu kwenu kuhakikisha mnaimarisha usimamizi kwenye awamu hii. Ni matumaini yangu hapatakuwa na kaya hewa tena. Serikali haitakuwa na huruma kwa mtu yoyote atakayejaribu kutaka kujinufaisha kupitia mradi huu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda nirudie tena kuwashukuru na kuwapongeza washirika wetu ambao tumeshirikiana kutekeleza awamu zilizotangulia za TASAF. Na ninawashukuru sana waheshimiwa mabalozi na washirika mbalimbali kwa kuhudhuria hapa. Ninaamini kushirikiana kwao kumesaidia kubwa katika kutekeleza hizi awamu na pia kutasaidia katika kutekeleza awamu hii mpya tunayoizindua leo. Tunawashukuru sana. Na kutokana na ushirikiano huu mkubwa mnaotupatia, nina matumaini makubwa kuwa nchi yetu itaweza kutokomeza kabisa tatizo la umaskini nchini. Kama alivyowahi kusema hayati Mzee Mandela, "Poverty is not an accident like slavery and apartheid, it is man-made and therefore it can be removed by actions of human being." Mwisho wa kunukuu. Baada ya kusema hayo, sasa nipo tayari kutekeleza jukumu lililonileta la kuzindua kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF 3. Mungu ubariki mpango huu. Mungu wabariki wanufaika na wasimamizi wa mpango huu. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.